China imetangaza kuwa itafanya luteka ya pamoja ya kijeshi na Urusi mwezi huu iliyopewa jina la Joint Sea mwaka 2025 itakayojumuisha mazoezi ya baharini na angani karibu na mji wa Vladivostok. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi wa China Zhang Xiaogang amesema luteka hiyo ya pamoja ya kijeshi ni sehemu ya mipango ya ushirikiano kati ya nchi hizo mbili na wala haimlengi yeyote, akisisitiza kuwa baadaye China na Urusi zitafanya doria ya pamoja kwenye bahari ya Pasifiki. Mwaka uliopita luteka hiyo ya pamoja iliyoitwa Joint Sea mwaka 2024 ilifanyika katika maeneo ya pwani ya kusini ya China. Zoezi la mwaka huu linatarajiwa kufanyika kuelekea ziara iliyopangwa ya Rais wa Urusi Vladimir Putin nchini China inayotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi huu. Putin atakuwepo huko kushiriki mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi na Usalama wa Shanghai pamoja na maadhimisho ya miaka 80 baada ya kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Putin pia anatarajiwa kuwa na mazungumzo na Rais wa China Xi Jinping. China haijawahi kuikosoa Urusi zaidi ya miaka 3 tangu nchi hiyo ilipoanzisha operesheni zake za kijeshi na Ukraini. China pia haijamtolea mwito mshirika wake huyo kuondoa majeshi yake nchini Ukraine. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Ronald Sonyo. Endelea kutufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.